Pengine Zuchu na mama yake walikuwa wanajua kwamba tayari mambo yashafika mwisho na wamesameheana. Kurudiana kwa Diamond na Zuchu pengine kulikuwa kunaanzisha era mpya au nyakati mpya ambazo Diamond na Zuchu upendo wao ulikuwa unarudi kama kawaida. Kumbe kuna kinyongo ambacho Diamond alikuwa amekificha nyuma ya pazia. Mpaka sasa hivi haijulikani kwamba kwa nini Diamond anawafanyia kitu kama hiki, lakini kila ambacho amekifanya Diamond kimewafanya mamake na Zuchu na Zuchu mwenyewe kubaki mdomo wazi, wasiamini na hawakutegemea kama kile ambacho Diamond amekifanya ingeweza kutokea. Takupa story yote hapo uweze kufahamu kile ambacho kimeweza kutokea. And of course mamake na Zuchu naye amebaki kuhuzunika tu kwa sababu hakutegemea kama mambo yangekuja kuwa mapema kiasi hiki, kwa sababu tayari mambo yalishakuwa mazuri. Sasa kabla sijakupa hii story kuhusiana na kile ambacho Zuchu pamoja na mamake wamefanyiwa na Diamond Platnumz, naomba nikukumbushe kama kawaida, stories na updates nyingi sana zitakuwa zinakujia hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Extra. Kwa hiyo hautaki kukosa. By the way, najua unafahamu na unataka kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mastaa wako. Kwa hiyo ili usikose video zijazo, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Extra. So kama ambavyo tunafahamu sasa hivi Zuchu story zake imekuwa kimya sana, watu hawasikii kile ambacho kinaendelea ku happen huko, wakaamini kila kitu kiko poa kabisa. Diamond ana mitikasi yake mara South Africa mara wapi and so on. Sasa kila ambacho kinaendelea sasa hivi kiufupi ni kama vile mambo yamerudi nyuma kwa upande wa Zuchu, kwa sababu kila mtu hakutegemea kama hiki ingekuja kutokea. Unavyozungumzia Zuchu sasa hivi na current situation ambayo anapitia ni kwamba unaambiwa Diamond Platnumz bila hata kumsikiliza Khadija Kopa, bila kusikiliza ushauri wake, ameamua kwamba hatokaa karibu na Zuchu tena. Yaani Zuchu so far ni kwamba anakaa kwake, Diamond naye anakaa kwake, kila mmoja na maisha yake. Watu wanajiuliza malezi ya mtoto sasa hapo inakuwaje? Na ndio kitu ambacho pia mama yake na Zuchu kwa maana ya Khadija Kopa anajiuliza sasa, upendo gani, watu gani wamesameheana, alafu mwisho wa siku kila mmoja anakaa kivyake. Huyu mtoto anahitaji love ya baba yake, love ya mama yake wakiwa kwa pamoja. Lakini cha ajabu na cha kushangaza unaambiwa kwamba Diamond amesema kwamba atakaa peke yake. Maybe Diamond hataki kubanwa banwa sana. Unajua Diamond ni mtu ambaye anataka hata akipata mtoto wa kike amlete aishi naye vizuri kabisa, alafu maisha yanakuwa yanaendelea. So anaamini pengine akikaa karibu na Zuchu mambo kama hayo hayawezi kutokea, na hiki ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Ila huzuni inabakia kwa Zuchu pamoja na mamake, kwa sababu anaamini hata ule msamaha ambao pengine Diamond na Zuchu waliridhiana baada ya kuwa wamegombana ni kama vile kwa msamaha wa maneno. Kwa hiyo hakuna kinyongo bado kiko pale pale, yani kiufupi hakuna upendo wa dhati so far. Sasa nini maoni yako kuhusiana na hiki? Unadhani kwamba pengine Diamond ameamua tu kumwacha Zuchu alee kipindi hiki, mtoto bado yuko mdogo, pengine mambo yatakuwa vizuri baadaye, au ndio tabia yake kama kawaida? Comment yako ikihusika hapo chini tukometisha sana, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa chini kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.